Kule Kongo. Yaani msipokuwa makini kwenye political economy ya nchi yetu hapa, unaweza ukajikuta kikatengeneza kikundi cha watu ndio kinakula kodi ya nchi hii, kikatengeneza kikundi cha watu ndio kina bagaza watu wote, na maelekezo yanatoka kwenye kikundi. Kule Angola kilikuwa kinaitwa Futungo, Kongo inaitwa ndio parallel state. Parallel state maana yake, yani nyinyi mfano mna serikali, tuna serikali hapo, wana serikali yao kule, halafu ile serikali inakuwa hamna kitu, ila kuna serikali iko nyuma yao isiyoonekana. Hiyo ndio inaamua kila kitu. Hao ndio wanapanga nini iwe, nani awe, kifanyike wapi. Haya maneno si yangu, wasomi na wanazuoni wote na wanataaluma wanajua haya mambo. Na yani kama hawatakuwa wanaendelea kusema haya mambo, watachomwa moto siku ya mwisho. We should speak and we should speak the truth about hizi forces ambazo zipo na zinahatarisha mustakabali wetu, si tu wa kisiasa, lakini pia wa kiuchumi na maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Sasa hapa Tanzania tuwe macho, tuwe macho sana, tusirelax, kwa sababu kuwa na parallel state inawezekana. Tena huwa inatazama hata mfano wanatazama chama. Kwa mfano sisi, mimi mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wahuni wa dunia, wahuni unajua kuna wahuni wa dunia, kuna wahuni wa Afrika, kuna wahuni hapa Tanzania, watu ambao wana mgongano wa maslahi, wanataka wapate wao, wako radhi wapige kopi serikali yetu. Inapigwa kopi ile, mnakuwa tuna serikali hapa, halafu nao wana serikali yao. Hii serikali yao ndio inaamua kila kitu. Sisi huku kwenye serikali yetu tunakuwa wanasesere tu, tunakuwa wanasesere huku hawa watu tuwe macho. Ndio maana tunasemaga tuwaombee viongozi wetu na tuombee taifa letu. Halafu tuwe macho, tuwe waadilifu, tuwe waaminifu, tuwe wachapakazi na tumtangulize Mungu mbele. Tupinge huu mfumo usitokee hapa Tanzania hata kidogo. Umetokea Kongo, Angola na nchi nyingine nyingi tu nitakutajia ambazo zinajaribu kuchomoka zinarudi nyuma. Wanaangalia chama kama Chama cha Mapinduzi hivi, wanakipiga kopi kile. Kunakuwa kuna vyama, kuna CCMA na CCMB. Sasa hiyo CCMB ndio inaamua kila kitu. Ninyi mlikuwa kwenye CCMA hapa, inakuwa tu kama wanasesere. Tusikubali. Tusikubali. Najua yuko mtu mmoja anasemaje, oh, wewe unaongea sijui. Sasa unataka nifanye nini? Nikae kimya? Wewe vipi rafangu? Sisi wote tunataka tusaidie nchi yetu. Kama wewe unaweza kuandika, andika. Mimi naweza